Unasema?
Wakina Ahmed Ally wamemlazimisha Sowah achane picha. Laana ya wananchi mimi naijua, laana ya wananchi. Sowah katoka Singida, ni mchezaji mzuri. Hiyo laana mnayomtia sio baadaye ashindwe kufunga mwanze kusema ni mtego, akati mmewakasirisha wenyewe wananchi. Kitu nachokisema, acheni huo utoto, msimgombanishe Sowah na Watanzania. Sowah ni mchezaji tumepewa bure, tumepewa bure. Kuna haja gani ya kucheza content za kitoto kama hizo? Mimi nachokiona tuache mabifubifu. Sowah amekuja Simba kwa lengo la kutusaidia, sio kumkasirisha tena na watu. Wanayanga wote Tanzania wamemind na Malcolm Zuma, naona unajua wananchi wakimaindi shughuli yake. Sowah ataanza kupaisha, mwanze kusema ni mitego ile. Sowah ni mchezaji mzuri mwenye kiwango bora kabisa. Hichi kitendo sijakipenda. Wameedit edit picha kubadilisha uhalisia, lakini ndo ile ile.
Lakini unaonaje usajili wa Sowah kwenda Unyamani?
Sowah lengo lilikuwa nzuri kabisa. Lengo la Mwigulu kutupa ule mchezaji lilikuwa njema kabisa. Shida imekuja pale ambapo tunapoanza kubadilisha maana kwamba tayari Sowah, mwanangu, kitendo cha kuchana ile picha kimeniuma. Kwanza injinia ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, ni kiongozi wetu. Kwani Simba hatupo Tanzania? Kwa nini uchane vile mchezaji umchanishe picha ya mtu? Ile ni laana, ile ni laana.
Eh?
Mtu akifariki ndio picha yake inachanwa. Sijapenda. Wanamtafutia Sowah matatizo. Sijapenda kwa kweli. Kama ubunifu umewashinda, wanitafute Mchome niwasaidie idea nazo kibao, sio utoto kama ule. Wanamtia laana mchezaji. Mimi sijapenda kwa kweli. Malengo ya waziri wa fedha kutupa ule mchezaji ni kuleta usawa, kwamba Simba iwe imara, Yanga iwe imara, na sio kuanza kumtumia vibaya mchezaji. Unamtumia vibaya Jonathan Sowah, anachana picha kweli, alafu unamwita engineer eti ni ababa. Sijapenda, sio sawa kwa kweli, sio sawa.
Eh? Hujapenda?
So huu ni mpira, alafu yule ni kiongozi.
Lakini Sowah ni striker mzuri.
Sowah ni mchezaji, lakini mimi nakwambia kitu kimoja, akitimiza miezi 6, si dirisha kubwa hili, dirisha dogo, akiwa yuko pale, mimi naacha kushabikia mpira wa Tanzania.
Eh. Eh? Eh. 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 Kwamba Sowah akifanya nini?
Sowah akitimiza miezi 6 pale Simba, miezi 6, mimi naacha kushabikia mpira.
Eh. Eh.
Sowah yule
Bwana Mchome tunakufuata ujue sisi wewe.
miezi 6 naacha.
Wewe kwa nini unaona kama atatimiza?
Kwanza hela ya kumiliki yule mchezaji hatuna, kwa sababu tumepewa labda Singida waamua mlipe na mshahara na posho. Yule jamaa ukimnyima posho, ukimcheleweshea mshahara atapiga vichwa timu nzima hii. Mimi nakwambia miezi 6 Singida wakaza waseme bana, huyo tumewapa malizane naye. Kama atakuwa pale Simba Sowah, mimi naacha kushabikia mpira.
Eh?
Na ile laana tulomtia ya kumchana picha engineer, hii laana utaona inavyomtafuna Jonathan Sowah.
Eh.
Wallahi itamtafuna hii laana.
Haya bwana Mchome.
Asante.
Da, bwana, hili jambo limenisikitisha sana. Jonathan Sowah, professional player, unajiita professional player. Kweli professional player unaweza kufanya kitu cha kipuuzi kama hiko ndugu yangu?
Kwani kile amefanya yeye ukashauriwa?
Sasa hao unaposhauriwa changanya na la kwako. Mchezaji una maisha ya kuhamahama, hauna maisha ya kudumu. Hiyo Simba ambayo ameenda leo hiyo anamtuma afanye kitu kama kile cha kipumbavu na kitu ambacho hakitumii uweledi. Hiyo hiyo Simba itakuja kumuondoa pale kwa matusi na mashabiki watamtukana, na uhakika kwa alichokifanya ni laana katafuta, hatofikisha goli hata 7 msimu huu unaokuja. Mimi nipo shahidi, hafikishi goli hata 7 msimu unaokuja.
Eh?
Mimi nakwambia, na ana kadi nyekundu zaidi ya 3. Mimi nipo. Alichokifanya ni upumbavu. Engineer Hersi anaheshimika. Engineer Hersi ni mtu mkubwa, sio wachezaji tu, mawakala, watu wa mpira wanamheshimu. Yeye anafanyaje kitu cha kijinga kama kile? Okay, wewe unaishi Simba milele? Kuna siku nyingine, kuna maisha baada ya Simba. Kwani yule si alikuwa anataka kuja Yanga?
Ndio.
Mwisho wa siku Simba si walimtukana akaongea maneno mengi, shiti nyingi sana kuhusu yeye. Leo hii wameona wamekosa, wamepoteza, mwisho wa siku wakaona hawana pa kukimbilia, wakaona wamchukue Jonathan Sowah. Hajajifunza kupitia hilo? Hajioni kama hizi vilabu vikubwa viwili yani vina namna fulani ya kuendesha timu zao? Yani inabidi afikirie alichokifanya ni ujinga, ni ujinga. Atoke amuombe msamaha Engineer Hersi.
Simba ilichomtuma ni kosa kubwa sana, lakini mwisho wa siku yeye kama mchezaji ndo amelivaa. Sio tu injinia, wachezaji wenzake watamchukia, watu wa mpira watamchukia, makocha watamchukia, kwa sababu kama akaweza kufanya vile kwa injinia, atashindwa vile kufanya kwa kocha wake, atashindwa kumpiga viatu kocha wake, atashindwa kuja kumtukana siku moja Mo, atashindwa kuja kutukana mashabiki yule. Kitu alichokifanya sicho. Huwezi ukashauriwa vitu kama vile afu wewe unafanya tu.
Oya, sikiliza wewe Bizo, usikasirike.
Kitu alichofanya ni cha kipumbavu.
Sisi Engineer Hersi ni ya baba kweli, ila kiongozi wenu nyinyi ni ya mama au Yaani sisi wa kwetu ni ya baba kweli, ni ya
Eh?
Kwa hiyo yule anayemuweka picha ya pili ni ya mama.
baba. Wa kwenu nyinyi yule mlomweka ni ya mama. Ah, mama oe.
Sasa
Au washangazi.
Au
Bwana Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Ni ya baba.
Sasa kuna klabu moja imeamua kumtukana. Tunafikiria kuwapelekea adhabu kwenye mashindano ya kimataifa yanayokuja. Mtacheza saa 8 kimataifa, away mtakuwa mnacheza Sudani peke yake. Hatutaki utani. Alafu kwa nini Engineer Hersi anafananishwa na Mo Dewji? Engineer ashafika level kubwa kwa sababu level za Mo huku Yanga akifananishwa na GSM, kwa nini anafananishwa na Engineer Hersi? It means Engineer Hersi ni mkubwa kuliko hata tajiri wao. Fanye masiara nyinyi na hii mtalipa. Ya Kigamboni na hii ya leo mtalipa mwezi wa 9.
Mako.
Ebwana, kuna vitu vya kuchana lakini sio picha ya rais. Mheshimiwa Rais wa vilabu vyote barani Afrika. Kuna vitu vya kuchana. Kama mkiweza chananeni wenyewe, lakini sio picha ya rais. Baraka Yanga mdogo wangu, endelea.
Ase, kiukweli mimi swala limenisikitisha sana. Mimi nimeliangalia kwa ukubwa. Alichokifanya ni utoto na ni upumbavu. Sowah kwenye hili inabidi ashuke aombe radhi, amekosea sana. Huwezi kumtukana rais, huwezi kumtukana mtu wa mpira wakati upo kwenye mpira. Ni kosa kubwa kuchana picha Engineer Hersi. Kweli picha engineer unachana? Hilo ni kosa kubwa. Mimi namlaani Jonathan Sowah, Baraka Yanga namlaani. Hata maisha mazuri kwenye mpira wa Tanzania habadani. Mimi nipo hapa. Kama alivyoambia Faisali achezi Simba, na huyu Jonathan Sowah hatakuwa na maisha mazuri kwenye ligi ya Bongo. Nipo hapa.
Nirudie. Unasema?
Wakina Mediali wamemlazimisha Sowah achane picha. Laana ya wananchi mimi naijua, laana ya wananchi. Sowah katoka Singida, ni mchezaji mzuri. Hiyo laana mnayomtia sio baadaye ashindwe kufunga mwanze kusema ni mtego, akati mmewakasirisha wenyewe wananchi. Kitu nachokisema, acheni huo utoto, msimgombanishe Sowah na Watanzania. Sowah ni mchezaji tumepewa bure, tumepewa bure. Kuna haja gani ya kucheza content za kitoto kama hizo? Mimi nachokiona, tuache mabifu bifu. Sowah amekuja Simba kwa lengo la kutusaidia, sio kumkasirisha tena na watu. Wanayanga wote Tanzania wamemind, na Malcolm Zuma, naona unajua wananchi wakimind shughuli yake. Sowah ataanza kupaisha, mwanze kusema ni mitego ile. Sowah ni mchezaji mzuri mwenye kiwango bora kabisa. Hichi kitendo sijakipenda. Wameedit edit picha kubadilisha uhalisia, lakini ndo ile ile.
Lakini unaonaje usajili wa Sowah kwenda Unyamani?
Sowah lengo lilikuwa nzuri kabisa. Lengo la Mwigulu kutupa ule mchezaji lilikuwa njema kabisa. Shida imekuja pale ambapo tunapoanza kubadilisha maana kwamba tayari Sowah mwanangu, kitendo cha kuchana ile picha kimeniuma. Kwanza injinia ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, ni kiongozi wetu. Kwani Simba hatupo Tanzania? Kwa nini uchane vile mchezaji umchanishe picha ya mtu? Ile ni laana, ile ni laana.
Eh?
Mtu akifariki ndio picha yake inachanwa. Sijapenda. Wamtafutia Sowah matatizo. Sijapenda kwa kweli. Kama ubunifu umewashinda, wanitafute Mchome niwasaidie idea nazo kibao. Sio utoto kama ule. Wanamtia laana mchezaji. Mimi sijapenda kwa kweli. Malengo ya waziri wa fedha kutupa ule mchezaji ni kuleta usawa, kwamba Simba iwe imara, Yanga iwe imara, na sio kuanza kumtumia vibaya mchezaji. Unamtumia vibaya Jonathan Sowah, anachana picha kweli, alafu unamuita engineer eti ni ababa. Sijapenda. Sio sawa.
Eh?
Kwa kweli, sio sawa.
Hujapenda?
So huu ni mpira, alafu yule ni kiongozi.
Lakini Sowah ni striker mzuri.
Sowah ni mchezaji. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, akitimiza miezi 6, si dirisha kubwa hili, dirisha dogo, akiwa yuko pale, mimi naacha Naacha kushabikia mpira wa Tanzania.
Eh. Eh? Eh. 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 Kwamba Sowah akifanya nini?
Sowah akitimiza miezi 6 pale Simba, miezi 6, mimi naacha kushabikia mpira. Sowah yule
Bwana Mchome, tunakufuata ujue sisi wewe.
Miezi 6 naacha.
Wewe kwa nini unaona kama atatimiza?
Kwanza hela ya kumiliki yule mchezaji hatuna, kwa sababu tumepewa labda Singida waamua mlipe na mshahara na posho. Yule jamaa ukimnyima posho, ukimcheleweshea mshahara atapiga vichwa timu nzima hivi. Mimi nakwambia miezi 6 Singida wakazi waseme bana, huyo tumewapa malizane naye. Kama atakuwa pale Simba Sowah, mimi naacha kushabikia mpira. Na ile laana tulomtia ya kumchana picha engineer, hii laana utaona inavyomtafuna Jonathan Sowah. Wallahi itamtafuna hii laana.
Haya bwana Mchome.
Asante.